Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Ikiwa ni miaka mitatu tayari imekwisha kupita tangu rapper Nipsey Hussle auawe kwa kupigwa na risasi na alifariki akiwa na umri wa miaka 33. Mshtukiwa namba 1 wa mauaji ya rapper huyu aitwaye Eric Holder hatimaye siku ya jana kwenye mahakama huko Los Angeles amekutwa na hatia ya kuhusika moja kwa moja kwa kumuua rapper Nipsey Hussle, ambapo imetajwa kuwa alimshambulia kwa kumpiga na risasi takriban 10. Imetajwa kuwa Eric Holder alikuwa na ukaribu na msanii Nipsey Hussle na pia alikuwa akishirikiana kwenye magenge ya kihalifu. Licha kuwa rapper Nipsey Hussle alikuwa akijihusisha na shughuli zingine za kijamii, lakini pia biashara zake binafsi. Kipindi ambacho siku ambayo ilipelekea yeye kuweza kuuawa ni kuwa walikuwa akizozana na Eric Holder kwenye duka lake la mavazi ya michezo, ambapo alikuwa akimlalamikia Eric Holder kwamba yeye ni snitch, na hapo ndipo Eric akaamua kuchomoa bastola mbili na kumshambulia Nipsey Hussle. Eric ameweza kukiri ndio alihusika kwenye mauaji hayo na sasa anatarajiwa kuhukumiwa rasmi Septemba 15 mwaka huu 2022. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.